Asante sana. Kwanza nitakurudishia Mungu shukrani kwa kuweza kutoka Tanga na kufika Dar es Salaam vyema. Of course, jinsi ambavyo umesema tumekuwa na mechi mbili ugenini, la Mashujaa na lile ambalo tulicheza na Tabora. Of course tunaweza kasema kwa lugha ya Kimombo kuwa tumekuwa na average outing katika mechi mbili ambazo tumecheza ugenini, na wakati huu pia tunacheza ugenini tena mechi letu la tatu na Yanga. Of course tulicheza nyumbani na Yanga kipindi cha kwanza, ilikuwa ni a duel match kwa lugha ya Kimombo, na of course after hapo ungeangalia na sijui nitumie jina gani, natamani kuwa after kucheza na Yanga kule Mkwakwani, ukiangalia Yanga walienda katika ile competition tunasema Champions League. Ukiangalia katika Champions League wamekuwa na bigger experience na waliweza kufika pale katika robo finali, ila walikuwa ni timu ambalo wako na uwezo wa kushinda ile Champions League. So nazungumzia nini? Nazungumzia kesho sisi kama Coastal Union tunapatana na Yanga ambalo tunasema kwa lugha ya Kimombo ni complete team. Ukisikiza complete team unaambiwanga katika coaching kuna vipengele viwili. Efficiency. Efficiency ni team, passing zao, movement zao ziko sambamba, ziko sawa, wanaelewa, wanajijua kutumia kiwanja vyema. Hiyo ndo la kwanza na kueleza. La pili, sasa hivi Yanga walimalizana na hayo katika inasema lugha ya team building. Yanga sasa wanazungumzia ni jinsi ambavyo watakuwa effective. Effectiveness tunazungumzia individual brilliance ya wachezaji katika team. So hilo ndo timu ambalo tunafesiana nao kesho. Tunafesiana na timu ambayo iko complete, timu ambayo iko na ile individual brilliance kwa quality, kwa sababu ya ukamilifu ya football actions, kama ni shooting, kama ni set piece, kama ni corner. Hilo ndo timu ambalo tunafesiana nalo. Lakini kwa hayo yote pia sisi kama Coastal Union kuna jinsi ambavyo tumejifundisha, kuna jinsi ambavyo muundo wetu wa mchezo umezidi ukinawiri. Kwa hivyo kwa haya ambalo tunakumbana nalo kesho katika Yanga, tutajaribu kutafuta mbinu ambalo na uwezo wetu itatupea nafasi bora katika hili mechi. So of course kwa wakati huu tuna understand tunafesiana na timu gani. Number two, mbinu zipi ambazo tunaweza katumia itupe nafasi bora katika mechi hilo, kwa sababu wakati huu kocha lolote ama kocha yote angependa timu yake ikuwe katika hali ambayo Yanga wako na wakati huu. So hiyo hatuwezi nyang'anya Yanga, na niwape congratulations katika competition ya Champions League. Ile hali pia lazima ujue tukue fair, sivyo? Football inasemwa fair au sivyo? So kama football ni fair, inafaa sisi wenyewe Coastal Union lazima tucheze katika hali iliyo bora, ndio watu watazame mechi mzuri ambao utakuwa pale kesho Chamanzi.
Na mwalimu, tumeona mnapocheza na timu ambazo zina quality kubwa kama ulivyosema, huwaga mna defend zaidi chini mkiwasubiri waje na mkiwa mnafanya counter attack. Tutegemee game plan ya namna gani mnapocheza na timu ambayo imekamilika kama ulivyosadiki kusema?
Of course, swali nzuri sana ndugu yangu. Kitu ambalo nitakueleza katika football kuna kitu ambao tunaongelea strategies. So strategies hazizi change. Strategies ziko pale tatu katika kiwanja. Kuna high, kuna medium na kuna low. Ukiangalia Yanga wakicheza katika Champions League walikuwa wanacheza medium. Namaanisha nini? Wanashika second line, wanatoka na fast attack. So Yanga wanacheza na fast attack kwa sasa hivi. Kwa hivyo sometimes kwa football two things. Yanga wanataka kuimpose mechi lao ama mechi lao kwetu, maana kuwa mkikuwa na uzembe kidogo watakuweka katika low block yako. So mara nyingi kama team mkiweza kuweza kumaintain katika mid block, kila mtu ana nafasi lake, na swali ni kama wanaweza ni impose katika my low block, possibilities gani mimi kama kocha inafaa nikuje nalo pia mimi muda mwingine pia wao katika low block. So hii ndio mtihani kubwa ambalo kama kocha najaribu kuifikiria. Nakumbuka nitakuwa na mazoezi ya jioni leo, kwa sababu lazima tungeangalia hali ya anga hapa. Kuna vitu nyingi sana ambalo kocha anachagua akiamua anaenda low block ama anaamua anacheza high ama anacheza medium, lakini kitu muhimu lazima understand ni level ambayo Yanga wamekuwa wakicheza Champions League imewapea experiences nzuri, na experiences huipati kwa maneno, kwa kutumika.
So lazima tukubali kuwa Yanga wametumika vizuri katika Champions League. Ni timu ambayo ilikuwa sema ilikuwa ni unfortunate au kutoka katika Champions League, lakini walitupresent vizuri, ila sisi wenyewe kuna zile mfano nzuri Yanga wameonyesha katika Champions League, hilo ndo ambalo tunaenda kufuata. Ligi la Tanzania imekuwa top 5 katika Afrika, katika dunia ni ngapi?
39.
Yeah?
39.
39. Kwa hivyo ubora wa ligi ya Tanzania kwa dunia ni 39, tunataka ipande ikuwe top 5 katika dunia. Inamaanisha kuwa mechi lolote ambalo linachezwa katika NBC lazima ipewe hari yake, na hiyo ndio kwa maana sisi kama Coastal Union tuna face Yanga kesho, ndio tuboreshe ligi yetu kwa ujumla. Lazima tukuwe na mechi nzuri ambayo mimi nategemea, natarajia kama kocha kesho pale Chamazi tutakuwa na mechi nzuri zaidi.
Swali kwa mwalimu.
Coach, Young Africans ni moja ya timu ambazo umesema ziko vizuri na wamepata experience kubwa kwenye mashindano ya Afrika na wamekuwa wako bora zaidi kwenye kutengeneza nafasi hasa kwa mpinzani. Vipi kwa upande wako umejipangaje wewe pamoja na safu yako ya ulinzi, lakini pia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Namungo ambao mmepoteza goli 1-0, mmekuwa mnatengeneza nafasi nyingi sana ambazo zilikuwa ni ngumu kwa upande wenu kuweza kuzitumia. Vipi kwenye mchezo wa kesho umejipangaje kwa ajili ya mchezo wa kesho?
Ya, swali nzuri zaidi. Of course mimi kama kocha, kitu important kwa football, kuna kitu ambacho linasema given. Kuna mechi ambazo unashinda, kuna zingine unaenda sare na zingine unapoteza. So once umeshapoteza mechi ama matokeo ya mechi yakishaisha, kulingana na filosofi yangu kama kocha, niliyasahau. Kitu muhimu ni kuwa mechi ambayo liko mbele yetu, na umesema vizuri sana. Mimi kama kocha, kulingana na filosofia ambayo naleta pale, kama timu yangu wana nafasi ya kufunga jinsi ambavyo tulikuwa nazo, walitumie, kwa sababu kwa football usipotumia chances zako then uko na challenge. Lakini kwa wakati huu nikiangalia quality, of course quality ambayo Yanga wako nalo, na nikiangalia quality ya wachezaji wangu ambao niko nao, ni hao wenyewe waweze kuensure that sawa, Yanga wataimpose mechi katika sisi, lakini sisi tunaweza chukua ile kitu ambalo tunaweza assert pia skills zao kama wachezaji, kwa sababu ukipata na timu ambayo iko effective na iko na quality players, inamaanisha pia wachezaji wangu wako na the same, wako na qualities. However, unaitumia vipi? Na ndio jinsi swali lako ni nzuri, ukipata nafasi la chance liweke kwa neti. Ukweli ni sisi kama Coastal Union, na pia mechi ya kesho na kueleza, tutatengeneza nafasi zaidi ya 5. Kwa hivyo wachezaji wangu wako na ule ubora, na ningewaomba kuwa wakipata nafasi wayachukue, kwa sababu wakati hii tunapata nasi, unajua wakati mwingine tunasema the informed team kwa ligi. Hauwezi zungumzia Yanga the informed team. Yanga unasema tunapatana na team ambayo ni complete, a complete team. So a complete team ukicheza nalo inamaanisha kuwa lazima zile mbinu ambazo tutakuja nazo kesho tukijadiliana na wachezaji wailete to life, na wakileta katika life nafikiria mtakuwa na msisimko mzuri upande kwetu na upande wa Yanga, na hilo ndio ambao tunasema football, unaenjoy ile football. So kulingana na sisi tunajua tunapatana na timu ambayo hata wenyewe unasikia kwa timu yao wanasema kuwa kila mchezaji ako sawa, ukichukua huyu weke huyu ni sambamba na yule, so ni incomplete team. Na ile hali pia mimi na believe wachezaji wangu wameimprove vizuri, wameelewa jinsi ambavyo ya kutumia kiwanja vizuri, wanajua threats ambazo opponents wako nazo, tunajua areas ambazo pia sisi tunaweza ka dominate opponents. So reality ni kuwa mbinu ambazo ndakuja nazo kesho ziweke nafasi bora kesho ya kushinda mechi ya kesho.
Kocha, pengine umezungumza ubora mkubwa sana ambao Yanga wanao na tahadhari ambayo unakwenda kuingia nao kesho. Pengine tutarajie mechi ya kisasa kwa sababu mechi ya kwanza dhidi ya Yanga mlipoteza kule nyumbani, lakini pia mkiangalia nafasi mliopo kwenye top 4, pengine msimu ujao tutarajia kwenye ligi ya mabingwa, tumezungumzia CAF Champions, mashindano ya CAF msimu ujao. Hii mechi ya kesho kwenu ni mechi ya kisasa kwa namna gani?
Of course, swali nzuri zaidi. Kitu ambalo najaribu kuzungumzia ni hivi. Sometimes unaiga mfano nzuri kwa uliye na yeye. Yanga amecheza katika ubingwa wa Champions League na ubora wao kila mtu ameuona. Kwa hivyo kwa kizungu inasema I envy them, they wamefanya vyema. So pia mimi kama nikipenda kuwa katika kiwango ambayo Yanga wamekuwa, ile competition ambayo wamepeana katika Champions League, pia sisi kama Coastal Union tunaweza fanya vile. Tukifanya vile tuko na nafasi kama Yanga au Simba katika Continental, na hiyo ndio ile mfano mzuri zaidi yenye saa zote inanipea motivation katika mechi ambazo tuna face.
Shukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Na mwalimu anasema anatamani wacheze kama Young Africans na waweze kucompete zaidi. Na sasa tuweze kumkaribisha mchezaji Haji Ugando. Yeye amejiandaje kuelekea mchezo Haji, mkiwa kama wachezaji, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ukiwa kama mchezaji mzoefu wa ligi kuu Tanzania?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwanza niseme kwamba tumejiandaa vyema, walimu wametuandaa vizuri, na kikubwa ambacho mwalimu wetu anakiongeza siku baada ya siku ni mental strength, yaani kwamba kila kitu kinawezekana na kila kitu kinawezekana watu mkiwa mnajituma. Kwa hiyo pia nimpongeze mwalimu, timu yetu sasa hivi iko vizuri, tumejiandaa vizuri kujiandaa mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans kwa ajili ya kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mkiwa kama wachezaji mnapocheza mechi za namna hii, huwaga kunakuwa na nafasi chache zaidi mnazipata uwanjani kwa sababu mnakuwa mnaheshimu zaidi upinzani. Je, kesho tutegemee kwamba mtakwenda kutekeleza yale maelekezo ya mwalimu ambayo anawapa kwenye viwanja vya mazoezi, muweze kutumia nafasi hizo kwa usahihi?
Ya, ni kweli kwa sababu mechi za aina hii ndio mechi ambazo zinamtambulisha mtu, na kama alivyosema mwalimu hapa, tunacheza na Yanga ambayo imekamilika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitaongezeka kwa sababu Coast ni timu ambayo iko njiani sasa kurudisha makali yake. Kwa hiyo mchezo wa kesho utatusaidia sana kujua tunakwenda wapi katika stage ambazo tunataka kwenda. Kwa hiyo tunacheza na Yanga ambayo ni kipimo kizuri sana kwetu kwa namna ambavyo sisi tunahitaji kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tutajua sasa tuko wapi na tunaelekea wapi.
Mnakuwa na hofu kubwa sana mnapokutana na game za namna hii kwa wachezaji, baadhi ya wachezaji kwenye vikosi hivi. Mnapocheza na game kubwa, kuna wachezaji wanakuwa na hofu. Je, nyinyi saikolojia yenu na hali ya wachezaji wenzako kambini ikoje? Je, hii game wanaitaka zaidi ama ikoje?
Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tushaambiwa na tushaongea kwamba kila kitu kinawezekana. Ugumu unakuja kutokana na pressure za nje ya uwanja, lakini sisi kama wachezaji ndio maana sometimes sehemu watu wana pressure, mchezaji ana control, anaweza kutoa pasi nini. Ugumu unakuja kutokana na watu jinsi watakavyozungumza nje, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tutawapa mechi nzuri yani.
Sawa sana. Sasa swali.
Haji, nilikuwa na swali moja kutoka kwako. Nafasi mliopo mpo nafasi ya 4, lakini ukiangalia baadhi ya timu ambazo zinawafuata kuna KMC, kuna Tanzania Prison. Nyinyi kama wachezaji ni pressure gani ambayo mnaipata zaidi mkiangalia namna ambavyo msimamo ulivyo kwenye ligi kuu?
Ligi ni marathon, unakwenda unakusuasua, unafanyaje, lakini sisi pia pale tulipokuwepo pale hatujalizika napo, tunataka tusogee zaidi kwa sababu Coast ni timu shindani, Coast ni timu kubwa. Kwa hiyo ndio maana nikatangulia kusema kwamba tunapigana kurudisha Coast katika makali yake ambayo iko nayo. Kwa hiyo pale ambapo sisi tupo pia hapatoshi kwa historia ya Coast. Kwa hiyo na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba Coast anakuwa ni timu shindani zaidi, yani kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo ndio maana tunapambana pamoja, walimu, technical na nini, kwa ajili ya kuhakikisha timu inarudi katika makali yake.
Nyinyi kama wachezaji kwenye mchezo wa kesho mkiwa kambini mnazungumza nini?
Of course ni kwamba game zote huwaga tunazungumza kwa sababu mechi ni mechi, lakini unapocheza na watu ambao kama wanakuwa macho zaidi, kwa hiyo kuna umakini lazima uongezeke, kwa sababu vinginevyo utaingia kwenye mfumo wa mtu na mambo yatakuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho kinaongezeka ni ile tahadhari tu kwamba tucheze hivi, wao wanacheza hivi na sisi tucheze hivi.
Pengine miongoni mwa timu ambayo ina mashabiki wake wa asili ni Coastal Union. Kesho barabara ya 11 kule mashabiki wa Tanga na Tanga nzima na mashabiki wa Coastal, tutarajia nini, surprise gani kutoka Coastal Union kama miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa muda mrefu ndani ya Coastal kwenye nyakati zote ngumu na nzuri kama chama mashabiki hivi sasa?
Uzuri wa mashabiki wa Coast wanajua wenyewe cha kufanya, washashinda, washafungwa, washafanya kila kitu. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunaweza kuwaambia tu ni kwamba waje, kwa sababu wenyewe wanajua timu yao jinsi gani ilivyo na malengo gani ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo wao wenyewe saizi wanajua cha kufanya. Saizi watakuwa katika maandalizi mazito, yani ya kuja na kushana kuja kutunga mkono. Hawezi kutuacha peke yetu. Au sio? Asante.
Naam, ni Haji Ugando akiwa anaomba support ya mashabiki kwamba wa Coastal Union hawezi kuwaacha. Kufika hapa tumefika tamati ya mkutano huu na wanahabari. Ulikuwa nami Pancras Remi kutoka.